Hello guys, it's Mood again tokea katika channel ya DaisyTheTech. Mwezi mmoja uliopita Tecno walifanya announcement na release ya simu zao mbili za flagship ambazo ni za aina ya Phantom X2 pamoja na X2 Pro. Ukiangalia video iliyopita nilifanya review ya Phantom X2 5G ikiwa ni miongoni ama mojawapo ya simu ambazo zilikuwa announced na kampuni ya Tecno kama flagship zao. So leo niko na simu zote mbili. Hii ni Tecno Phantom X2 5G na upande wangu wa kulia kuna Tecno Phantom X2 Pro 5G. So nataka tuone ni nini utofauti wake baina ya hizi simu mbili na ipi ama wewe mwenyewe utafanya decision ya kununua simu ipi miongoni mwa hizi simu mbili. So stay together na tuone utofauti wa hizi simu mbili. Kabla tujaanza kuangazia utofauti ama difference zao kati ya hii X2 5G na hii X2 Pro 5G, hebu tuiangazie kidogo sifa kidogo ama tuizungumzie kidogo hii simu ya Phantom X2 Pro 5G. Yenyewe inaonekana ama iko mahususi na kufanana na simu ya X2 series. Ukiangalia upande wake wa camera arrangement, ukiangalia design ya kioo chake iko full same kama Phantom X2 5G series. Ila kuna vitu ambavyo nataka niviongee, utaweza vipi kuitofautisha na hii. Kwanza tunaweza kuangalia display, inakuja na kioo cha aina ya AMOLED ambacho chenyewe pia ni full HD ambacho kina size ya 6.8 inchi ikiwa same na refresh rate ya 120. Unaweza ukajiuliza sasa utofauti uko wapi, kwamba hii inafanana na hii katika upande wa display, zote zikiwa na 6.8 inches na zote zikicontain teknolojia ya AMOLED Full HD. But in short kwamba hii ilikuwa ina consist resolution ya 1080p ambayo vile vile ilikuwa na 387 pixels per inch. But Tecno hajatuambia je ina contain nits ngapi. Utofauti na hii kwamba yenyewe ina contain the same size ya kioo, vile vile resolution ya 1080 pamoja na pixels per inch ya 387, but this time Tecno wameadd kitu kinachoitwa nits ambayo yenyewe ina contain 500 nits ambayo inakipa kioo hiki kuwa very sharpness na brightness katika upande wa object ama vitu vinavyoonekana ndani ya kioo. That means even kwamba utaweza kuitumia katika nje outdoor kipindi cha jua, yenyewe utaweza kuona contents ya vitu vinavyoonekana ndani ya kioo ukicompare na hii X2 ya kawaida. Vile vile zote mbili zina contain teknolojia ya protection kwenye display ya Gorilla Glass Victus ambazo zote mbili hiyo teknolojia inapatikana. So kwa katika upande wa protection hamna utofauti wa aina yoyote. Utofauti mwingine ambao ningependa kuongelea katika device hizi mbili series tofauti ya X2 pamoja na X2 Pro kwamba X2 yenyewe inakuja na color mbili tu ambayo ni hii Moonlight Silver pamoja na ile nyingine Stardust Grey, ukitofauti na hii X2 ambayo yenyewe ina consist Stardust Grey pamoja na Star Mass Orange. So utofauti hapa ni kwenye rangi mbili tu kwamba X2 yenyewe haina Star Mass Orange, lakini na hii pia X2 Pro haina rangi ya Moonlight Silver. Huo ndio tofauti wake mwingine katika upande wa designing, hasa katika upande wa color wa hizi simu zinavyokuja. Apart kuwa kwamba zote zina consist chipset moja ya aina ya MTK Dimensity F9 4 nanometer, the same GPU ya Mali G710, the same chipset ya CPU ambazo zote ni octa-core ya Cortex A710 na Cortex A510, but utofauti pia unapatikana katika performance. Kulingana na testing zilizofanyika kupitia third party apps za Antutu, GFX pamoja na 3D Max, inaonekana kwamba X2 5G ina performance kubwa zaidi ukilinganisha na hii Phantom X2 Pro. So decision yako kwamba utaangalia performance, utaangalia muonekano ama vipi, japokuwa muonekano wote unafanana. Utofauti mwingine kati ya hizi simu mbili, japokuwa zinaonekana sawa katika upande wa kamera, especially katika camera designing na camera alignment kwa upande wake wa nyuma, kwamba utofauti unapatikana kwamba katika hii X2 Pro yenyewe ina strip around nyekundu, Tofauti na hii yenyewe kwamba haina strip color yoyote, yenyewe iko plain. Na vile vile utofauti wake mwingine kwamba hii ina consist retractable camera, hii hai consist retractable camera. Huo ni utofauti wake mwingine katika upande wa designing wa kamera. Tukibakia pale pale katika kamera, utofauti wake mwingine ni katika uwezo wa kamera. Tukikumbuka kwamba hii X2 yenyewe ilikuwa ina consist kamera tatu, ambao ya kwanza ilikuwa na 64 megapixels kama main camera ambayo ilikuwa na uwezo wa kufungua mpaka f-stop 1.7 wide, ikiconsist pia kamera ya pili ambayo yenyewe ilikuwa na 13 megapixels ambayo ilikuwa na uwezo wa kufunguka mpaka f-stop 2.2 auto focus, na kwa kumalizia na hii kamera yake ya mwisho ambayo yenyewe ilikuwa ina consist megapixels 2, japokuwa Tecno hajatuweka bayana kwamba hii kamera ina deal na nini ama ina deal na sensor ya aina ipi. Tukija katika upande wa X2 Pro, upande wa kamera, capacity yake yenyewe ina consist megapixels ya 50 ambao kama main camera ambayo ina uwezo wa kufungua mpaka f-stop 1.9 wide, ikiwa sambamba yenyewe pia na kamera ya pili ambayo vile vile ina consist megapixels ya 50 ambayo ina uwezo wa kufungua 1.5, ambayo pia ina uwezo wa kuzoom 65 mm telephotos. Bila kusahau kamera nyingine yenyewe ina consist 2.5 optical zoom retractable camera. So utofauti umeuona kwamba hii ina telephoto, hii haina telephoto. Hii ina retractable camera lens, hii haina retractable camera lens. Kwa upande wa kamera huu ndio utofauti wake katika hizi kamera zake za main. Tukija upande wa kamera za mbele, tujikumbushie kwamba hii X2 yenyewe ilikuwa na 32 peke yake megapixels ambayo ilikuwa na uwezo wa kufunguka mpaka 2.5 f stop. Ukikompare na hii X2 Pro ambayo yenyewe selfie kamera yake ina uwezo wa megapixels 13 ambayo ina uwezo wa kufunguka 2.2 f stop ultra wide. So ukija katika upande wa kamera kwa ukweli X2 series ina contain kamera yenye uwezo mkubwa tukilinganisha na hii Phantom X2 Pro ambayo yenyewe ina vitu tu vidogo vidogo kama optical zoom pamoja na hii retractable camera lens. But utofauti wake mwingine ambao sioni kwamba upo very consistent kwa kila mtu ambaye anaweza akauzingatia ni kwenye upande wa uzito ama weight. Hii yenyewe ya X2 ina contain weight ya 203 gram, tofauti na hii X2 Pro yenyewe ina contain uzito wa 201 gram. But hii ni so big deal katika kusema uzicompare, useme uiache hii uchukue hii ama uchukue hii uiache hii. Hivyo ni vitu vidogo vidogo. But kulinganisha sifa hizi mbili za utofauti wa hizi simu mbili, swali lingine linakuja ni upande wa price. Je, uko tayari kuiacha Phantom X2 na kwenda kuchukua Phantom X2 Pro kisa price, ama uko tayari kwenda kuifuata Phantom X2 Pro na kuiacha X2 ya kawaida kisa price? Hii Phantom X2 ya kawaida 5G yenyewe bei yake ama price yake inakadiriwa kuwa ni kiasi cha pesa ya Kitanzania 1.3 kama kianzio, na hii bei inatofautiana na eneo na mazingira ambayo hii simu utakapoweza kuinunua. The same katika hii Phantom X2 Pro ambayo bei yake inakadiriwa kwamba ni 1.6, na pia yenyewe ina depend na eneo na mazingira ambayo hii simu umeweza kununua. Tofauti wake mwingine ni kwenye upande wa memory. Katika internal memory zote zinakuja na size ya 256 GB, but katika RAM ndo kuna utofauti kwamba hii X2 5G yenyewe inakuja na RAM ya 8 GB tu ambao utaweza kuiongeza mpaka 12 GB kupitia teknolojia ya memory fusions. The same katika hii inakuja na size ya 256 kama internal, ila kwa upande wa RAM by default inakuja na GB 12 ambazo vile vile unaweza ukaziongeza kufikia GB 17 kwa kupitia teknolojia ama process ya memory fusions. So nini maoni yako katika hii kucompare hizi simu mbili kati ya Phantom X2 5G na Phantom X2 5G Pro? Je, utaamua kwenda na hii Phantom X2 5G ama utaamua kwenda na hii Phantom X2 Pro? Maamuzi ni yako kulingana na bajeti yako, kulingana pia na the way design utakao kuwa umevutiwa nayo. Especially naweza nikasema utofauti mkubwa zaidi upo tu katika designing ya kamera ambayo yenyewe hii ina consist retractable camera lenses. Hii X2 hai consist, hii ina consist 2.5 Optical zoom, telephoto, hii haina. So kama ni mtu wa photograph, kwangu mimi na prefer uende na hii Phantom X2 Pro. Ila kama ni wewe mtu wa kawaida mwenye matumizi ya kawaida na simu, ila unapenda series za Phantom, nitakushauri kwa upande wangu uende na hii Phantom X2. So choice is yours kulingana na budget yako na nini unachokitaka kutoka katika hizi series mbili kutokea Tecno. Tusisahau kwamba hii ni flagship ya Tecno ya Phantom X2 series ambazo zimeingia rasmi Januari hii sokoni. Kabla sijamaliza, na strong recommendation kwamba kipindi unaitumia hii simu ya Phantom X2 kwamba jaribu kutumia ikiwa iko kwenye case, since kwamba device yenyewe iko very big na kwa upande wa mbele full 100% wa design yake ni kioo, na ukiangalia pia upande wake wa nyuma ambao unapatikana hii plastic cover yenyewe iko very smooth, ambao katika mikono ya kawaida ina mtindo wa kuteleza. So kwa kuipenda simu yako na kutaka kuitumia kwa muda mrefu na kuilinda, nina strong recommendation kwamba utumie ikiwa ipo kwenye case kama hivi. Aidha unaweza ukaendelea kutumia hii case ambayo imekuwa provided na Tecno wenyewe kutokea katika kama accessory ya hii simu, ambao vile vile inakupa some alignment ya kuweza hata kuiweka kuangalia video kama hivi, ina design nzuri. Kama utakuwa hujavutiwa nalo, pia unaweza ukatafuta case aina yote madukani, ila usijaribu kuitumia bila ya case, kwa sababu at any moment, any time unaweza ukaiangusha na kioo chako kikapata damage na ukaingia hasara. Japokuwa Tecno wametupa guarantee kwamba wanaweza wakafanya repair ya kioo bure ndani ya mwaka mzima, ila usipende kuaccept vitu kama hivyo ukaharibu kitu chako mwenyewe. So usisahau kusubscribe kama hujafanya hivyo, na vile vile usisahau kutuachia comment katika comment section kutueleza ni kitu gani ama kitu gani una prefer tukifanyie review katika next video yetu, na vile vile kutuambia nini maoni yako katika hizi simu mbili ya Phantom X2 pamoja na Phantom X2 Pro. Until next time, see you when you.